Okay, hatimaye kidonda kibichi kimetiliwa chumvi. Sasa uliza maumivu ya kidonda kibichi ukitie chumvi, ndo hili limewaka sasa. Baada ya mchezo namba 184 wa dabi ya Kariakoo awali uliotakiwa kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kutochezwa kwa sababu mbalimbali, hasa ikisema ni sababu za kiusalama na mambo mengine, kwa sababu vitendo vya kihaki vilivyosababisha mchezo huo kusogezwa mbele.
Kama ukiangalia kwa jicho jepesi. Stefan Aziz Ki amefanya vizuri sasa, yuko ndani, anajaribu kutafuta Mayele. Mayele. What a miss! How did he? Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa. Tulia kwanza, nani yupo?
Hatimaye ratiba sasa imetoka kuwa mchezo huo utachezwa Juni 15 mwaka 2025 baada ya ligi, na maana mwezi wa 6 kipute kinapigwa. Swali ni kwamba je, mchezo utapigwa? Je, kanuni stahiki zimezingatiwa? Wale waloonewa wamerudishiwa haki yao? Je, Simba Sports Club wao kwenye barua yao ya kutocheza mchezo wa dabi walisema hawachezi kutokana kuwa waliowatendea ukatili au waliowazuia wasifanye mazoezi na mabounce wa nini hawajahukumiwa mpaka leo hii, hatujawahukumu, hatujaona. Na TFF waliokataza mchezo usichezwe mpaka leo hii hawajatoa majibu na kanuni kwamba kwenye utafiti tulizozifanya 1, 2, 3, huyu alistahili kupata adhabu, huyu alitakiwa afanye hivi na hivi, majibu hatujapata, lakini ratiba ya mchezo imetoka. Je, watacheza? Je, watacheza? Ikumbukwe siku ya jana ikumbukwe jana muda wa mchana Young Africans wao walitoa barua yao mapema kabisa ikisema kuwa hawachezi mchezo namba 184 na hawatoenda katika mamlaka husika, wakisema kuwa hawana imani na mamlaka husika kama wanaweza kuwatendea haki. Swali naliacha kwako mshabiki na mdau wa Mtitu Media, je, unaona haki iko wapi hapo katika mpira wetu wa Tanzania huu? Je, Young Africans wanaonewa, wanahitaji alama 3 kama walivyotaka na magoli 3. Simba adhibiwe, TFF na bodi yake ya ligi ihukumiwe, nani mwenye makosa? Shala, hii ni Mtitu Media, dondosha comment yako, na huyu ni Hassan Saddam kwenye kipaza. Thank you and stay tuned.